Leo bana tumepata ugeni na ugeni huu ni mzuri kweli kweli, kwa sababu nafikiri watu wengi mnamjua, ila hamjapata nafasi ya kumjua kwa namna anavyojielezea historia yake. Nyewe mmemuona tu nasema ugwe umenye MWAMPOSA, mnajua ni nani, katokea wapi. So leo tuko na MWAMPOSA wa BUNJI hapa, nataka tupige naye story tujue. Mbona kama imekuwa ni kweli ni Vuba amepata Zari au ameanzia kitambo huko amehaso kwenye we wa wa we, you know that. So niko na Modo, yes, niko na Modo ambaye wengi mnamfahamu kama MWAMPOSA wa BUNJI, na tutapiga naye story hapa hapa kujua ametokea wapi, anaenda wapi, mwenyewe mtazamo wake ni wapi, lakini pia alipo sasa hivi panamridhisha kwa maana ya you know. So karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na ndugu zangu Goldberg. Hawa wanahakikisha vibe liko calm anytime, na huwa nakwambia siku zote hiki ni kinywaji cha kizalendo, kwa maana ya ukipata hii unakuwa mzalendo kabisa, kwa sababu umesupport kiwanda cha nyumbani. Hii ni bidhaa ya nyumbani, inatumia mazao ya nyumbani, so unakuwa umesupport nchi yako. Lakini pia niko na Mtash Motors. Hawa bana wanakuhakikishia kwamba gari ya ndoto yako inaweza kutimia sasa hivi na ukawa nayo. So unachotakiwa kufanya ni kuwa check sahi kupitia Instagram kama mtashi_motors, lakini pia wanapatikana Kachube Road Makumbusho, so make sure unafika ofisini kwao kwa sababu wana ofa kibao kwa wewe hapo mteja wao. Bila kuwasahau ndugu zetu Webline Computers, hawa ni wa Kariakoo bana, na wanahakikisha kila kinachokujia hapo kinakujia kwa uzuri kabisa, kwa sababu vifaa vyetu tunatoa kwao. So unataka computer, unataka laptops, sijui accessories za computers na nini, make sure unawacheck webline_computers kupitia Instagram. And of course, I have my brother here, Modo.
Yeah.
Umenipiga biti baya sana. My brother, karibu sana.
Yeah, niambie. Ah, asante sana.
Kwa mara ya kwanza mimi na wewe sasa tunakaa kufanya interview. From there to here.
Ehe. Da, asante hakika Mungu ni mwema.
Karibu sana. Rick Media. Amen, amen.
Yeah, mnafanya vizuri sana.
Thank you so much, my brother.
Mm.
So do I. I mean, so do you.
Mm.
Unafanya vizuri pia.
Ah, asante ni kwa neema ya Mungu.
Oh yeah.
Mm.
Kuna watu wanakufahamu kama Bunji wa MWAMPOSA. I mean, MWAMPOSA wa BUNJI.
Mm.
Kuna wengine wanakufahamu kama Modo.
Mm.
Wewe hasa ni nani? Umetoka wapi? Watu walianza kukuona tu. Tuwape ka historia kidogo.
Ah, mimi naitwa Modo Emmanuel. Nimetokea kwenye mkoa wa Mbeya, sehemu moja inaitwa Airport Corner, airport ya zamani.
Airport ya zamani. I feel you, brother.
Ya huko ndo kipaji changu kilikotengenezwa. Ya, na mtu wa kwanza kugundua kipaji changu alikuwa ni mama yangu.
Oh.
Si unajua watoto wa Kikristo sisi ile kwenda kanisani nini na nini Sunday school. Kwa hiyo wenzangu walipokuwa wakiimba imba kwaya, mimi naonesha vitendo kwa hiyo
Ah, nitaka nikuulize Sunday school na kuigiza wapi na wapi. Kumbe wewe ulikuwa unafanya kile unachokiimba wewe unakiigiza.
ya mimi nilikuwa nakiigiza labda wanaonesha pale mfano labda mtu alikufa sio akaja Yesu akafufua akamwambia sio amka, basi mimi ndo nilikuwa naonesha vile vitendo.
Okay. Okay. So ile mikesha ya Pasaka, Christmas ilikuwa inakuhusu sana.
Ya, Ya, na majukwaa kibao ambayo yalikuwa yanaendelea, basi mimi nilikuwa wananitumia watu wazima wale wanaoimba kwaya kwa ajili ya mimi kuonesha kwa sababu niko mdogo afu naigiza sana.
Kile wanachokiimba. Okay.
Eh,
Umekuwa karibu sana na ISARITO. Na nilikuwa napita pita kwenye page yako nikagundua kuwa na wewe kumbe ulipita TMT, ambako TMT ndo ilimtambulisha ISARITO.
mm, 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 mm,
Ukaribu wako na ISARITO pengine watu I mean ISARITO watu wanauona ila pengine hawafahamu.
mm.
Nyinyi ni brothers, nyinyi ni ndugu au mmekutana hapa da, ukaribu wenu uko vipi?
Ah, mimi na ISARITO ni marafiki ambao tumekulia mtaa mmoja.
Okay.
Na mbali na urafiki sisi ni kama familia kwa maana urafiki umepitiliza tumekuwa kama ndugu.
Oh yeah. Mmepatana sana.
Ya kwanza wazazi wetu ambao ni mama zetu wamekuwa marafiki toka wakiwa pamoja wanasoma shule pamoja.
Oh, really?
Kwa hiyo na sisi ya tumekuja kukutana tumekuwa marafiki.
That's nice.
Kwa hiyo ISARITO mimi ni rafiki, ni bro kwangu lakini ni mtu ambaye tumeishi pamoja. Yaani chumba kimoja pamoja kwa muda mrefu kama Airport Corner huko Mbeya huko airport ya zamani huko.
Okay. Port Corner sasa. Airport ya zamani.
Kwa hiyo sisi ni marafiki.
Unataka useme na kukataa kwetu? Jamani, huyu nimekuwa naye mtaa mmoja. Kwao ni kwetu. Yeah, na wajua watu waambie, amefika da nakataa kwao.
Yeah.
Oya, mimi ni wa airport ya zamani.
Mm.
Msije mkasema sijawaambia. So niambie Sam.
Sema ulikuwa wakishua sana.
Ah, no, no. Hey.
Unajua okay.
Modo, Modo. No, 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 so kweli. So Modo, niambie.
Mm,
Hii Mwamposa, karakta yako ya Mwamposa imekuvaa sana. Yaani kwanza nipigie ile.
Nakwambia umenye Mwamposa. Unejo Mwamposa ugwe.
What is that?
Au sio?
Unamjua Mwamposa? Mimi ndo Mwamposa wewe.
Mimi ndo Mwamposa ugwe.
So karakta yako we ni jambazi sasa.
Mimi ni mtoto wa familia moja hivi ya mzee mmoja aitwa Mwake Mwake.
Mwake mwake.
Kwa kwenye kijiji huyo mzee kidogo ni mtata.
Ndo ana pesa?
Ya ana hela, ni mtata, na hela zake ni kwa sababu ya dhuluma kwa wanakijiji. Kwa sababu yeye ana nguvu.
Okay.
Kwa katika watoto zake mimi ni mtoto wake mtukutu.
Ah, ambaye na yeye anakutumia pia.
Ya ananitumia. Kwa hiyo mimi na mzee, yani unajua kwenye familia unaweza ukashangaa umelisi kwa mama, umelisi kwa baba. Sasa mimi nimelisi utukutu kwa baba. Kwa mzee ana watoto wengi, lakini mimi ndo nilikuwa yani jembe la mzee yani.
Okay. Yo, it's crazy. The man anafanya hivi kila muda. Imekukaa sana hiyo hadi kwenye maisha ya kawaida.
Kuna baadhi ya vitu vimekaa kwa sababu hii character nimeicheza muda mrefu, na mbali na kucheza muda mrefu
Damn. Uh-huh.
okay.
Menya Mwamposa now.
Ya, mbali na kucheza muda mrefu ni kabla ya kucheza nilipopata hiyo nafasi nikakaa mwenyewe nikaanza kumtafakari huyo Mwamposa aliyomwandika. Kwa sababu sisi wasanii tunacheza mara mbili, unatoa maisha yako, unacheza maisha ya yule mtu aliyeandikwa.
Yeah.
Kwa Modo nikamweka pembeni, nikabaki na karakta ya Mwamposa.
Okay.
Kwa Mwamposa sasa nikaanza kumsoma. Kumsoma Mwamposa, okay, nikaanza kumtengenezea baadhi ya vitu.
Okay.
Mfano signal kama hivyo, amejikuna nini, ya koke.
Hizo kuandikiwa ulifanya tu mwenyewe?
Hizo sijaandikwa. Huo ni ubunifu wangu mwenyewe.
That's nice. Okay.
Hata ile sijui umenye Mwamposa, unejo Mwamposa, ile kutamba nini.
Uliishi Unyakyusa sasa sababu ya jina.
Ya, kwa sababu ya jina la Mwamposa, alafu pia kijiji hicho cha Kawetele nini, Umwaisa mwingi.
That's nice. Miigizi ya Kawetele?
Ya, Kawetele Mbeya.
Ah, okay. Ila Kawetele Wasafwa sana, si ati?
Ya mchanganyiko japo unyumbani si unajua.
Yeah.
Sasa mimi Mwamposa tena sio jina la ya, kwa mwisho wa siku nikaishi Umwaisa mwingi.
Yeah, so mwinzia.
Ya, kwa unajua tena Waisa kuvimba, kujikubali.
Ah, mambo yenu, mambo yenu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikawa naishi kwenye hiyo character.
Bunji ni ya ISARITO, right?
Ya, ndo producer.
Wewe wakati anakufuata mara ya kwanza kwamba mimi nataka kuja na series ambayo nataka tuifanyie Mbeya na nataka uvae uhusika huu. Uliukubali ule uhusika au kuna mwingine ambao wewe ulikuwa unatamani kuupata?
Kama nilivyoongea, mimi na ISARITO ni marafiki, yani ni watu ambao tunafahamiana, ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo ananijua namjua vizuri. Kiasi kwamba hata mimi ningekuwa na project yangu ningejua ISARITO anafiti hapa.
Jitu la msituni hilo.
Na ya, kwa hiyo hata yeye alijua tu mimi sehemu fulani nitafiti. Kwa hiyo alivyoniletea nikajua okay, kwa jicho lake alilonitazama basi ameona sehemu sahihi.
Na wewe ulikuwa comfortable na hiyo?
Ya, vizuri sana. Si umeona nilivyomvaa yule Mwamposa ni noma ni kwa sababu niliipenda ile character na nikaivaa.
Na noma kabisa, noma kabisa. Okay.
Ya.
Mwamposa ni jina ambalo linafahamika sana kwa maana ya kuna mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa. Wakati unapata huo uhusika au kuona kama though mtaani kwetu kuna Mwamposa pia ya?
Yeah.
Maziwa ya ng'ombe hatari kabisa.
Yeah. Yeah.
Wakati unapewa hii karakta ya Mwamposa haukuona kwamba hii inaweza ikapokelewa vibaya mtaani kwa sababu Mwamposa wengi wanayemfahamu ni mtumishi wa Mungu. Afu hii karakta inagombana kabisa na mambo ya Mungu. Mambo fulani hivi ya kibabe babe tu.
Sisi wote ni watoto wa Mungu. Ya, wote sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mwamposa sio jina la mtu fulani. Ni kama majina Kevi, wakina Kevi wako wengi, wakina Kiando wako wengi. Kwa hiyo Mwamposa, wakina Mwamposa wako wengi. Kama ulivyoongea mtaani kwangu mimi ambako natoka kuna mzee anaitwa Mwamposa ambaye ya.
Babake Devi Mwamposa. Shout out to Devi Mwamposa wherever you are, my brother.
Huyo mzee ana ng'ombe nyingi, maziwa wengi, kwa hiyo ni maarufu sana mtaani kwetu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo basi yule ndo angesema da, kijana wangu. Kwanza alikuwa proud kuona natumia jina hili la Mwamposa.
True say.
Yeah, alifurahi, familia kama familia, nipigia simu kwa yeah, walifurahi kwa sababu ni mzee wangu nilimuenzi.
Oh man, that's great.
Kwa hiyo jina la Mwamposa ni Mwamposa mzee wangu wa mtaani kwangu.
Haujawahi kupokea comments tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki ambao pengine wanamtazama Mwamposa huyu Ambaye ni mtumishi wa Mungu, labda wakaanza kukwambia, "Ah, brother, hiyo uliofanya sio nzuri."
Ah, kwanza mi sio kosa langu kwa sababu ni kosa la Mungu.
Na sio kosa by the way, sio kosa, sema watu wanavyofikiria.
Ehe, ya. Ya, mimi najua Wabongo wanajitambua, Watanzania tunajielewa. Kwa hiyo wanajua haya ni maigizo, hiki ni ya. Kwa
So hujawahi pokea negative comments?
sijaipokea masuala ya jina. Mimi nikikutana na watu mmenye Mwamposa, ya, unajua Mwamposa basi shangwe nini, comment Mwamposa na kukubali kaza nini hivi.
Watoto pia wanazifanya hizo sana, naona unaposti sana. Hii inakupa tafsiri gani?
Kitu kizuri wanakuambia uwezo wa mtu ni kama mimba, huwa haijifichi. Kwa hiyo kitu kizuri ni kizuri tu. Kwa hiyo Mwamposa imeenda na watoto wameipokea, na sio watoto, watu tofauti. Ila watoto unajua zile wanapenda kutishiana. Hizo nimekutana na comments kibao, wazazi wakilalamika, wakinifuata DM. Kwa da mtoto wangu wewe, yani asipokuona analalamika shuleni, anawaambia wenzie ndo Mwamposa.
Wasije wakaanza kufanya vitu vya Mwamposa sasa. Itakuwa noma.
We. Ya, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeenda hiyo.
Umewahi kukutana na Hemedi PhD?
Yes, nishawahi kukutana naye.
Actually Hemedi pia hujiita Mwamposa. Nataka nijue kama mlipokutana labda alikuwa na concern yoyote kuhusu hilo jina.
Ya, sasa Hemedi nilikutana naye kabla ya hili jina, kabla ya kazi.
Ah, kabla ya series.
Kuna kazi nishaifanya naye, kwa sababu watu wajue nimefanya kazi nyingi sana.
Okay. We are coming there.
Okay.
We are coming there.
Ya. Kwa hiyo nilikutana naye kabla ya hii kazi. Ya, tulifanya kazi moja hivi. Kwa hiyo Mwamposa ni juzi, Hemedi nimekutana naye muda mrefu kidogo. Na namkubali kwa sababu ni moja ya malegend.
Katika kufanya kwako Bunji na uhusika wako wa Mwamposa, kuna kitu ambacho unakitazamia mbele kwamba kwa jinsi ilivyopokelewa hii, kuna namna fulani natakiwa kufanya kitu fulani?
Nahitaji kukua zaidi kwa sababu Mwamposa imenifanya nimeongeza step. Kwa hiyo nahitaji kuongeza step zaidi kwenye career yangu.
Okay.
Yeah.
Nilikuona kwenye utanisaidia jina Olema. Olema, mami nitaka niseme kafara ni lazima afu wewe unitajie jina.
Yeah, oh. Olema, Olema ni lazima.
Olema ya Irene UWOYA.
Yeah.
Na umekuwa karibu sana na Irene UWOYA. Na nimeona hata mara kadhaa una post kuhusiana na Friends of God.
Yeah.
Ile ni taasisi yake.
Friends of God, yeah.
Yeah. Nimeona una post. Baada ya Irene UWOYA kuokoka, kuna vitu vingi sana amevipunguza ikiwemo baadhi ya marafiki. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepungua kwenye saiko yake baada ya kuokoka?
Kwanza ukimzungumzia Irene UWOYA, nimemzungumzia ni mtu ambaye mimi kwangu namheshimu sana. Ya, nimeanza kumtazama toka nikiwa mtaani. Na nilipata nafasi kupitia Director Majagi kwenye kazi ya Olema. Director Majagi alinitafuta, bwana kuna kazi 1 2 3 inabidi ikashutiwe Arusha. Ndipo nilipomkuta Irene UWOYA ambaye yeye kwenye hiyo kazi ya Olema yeye ndo producer. The way anavyoishi na watu, alivyoishi na mimi, na ndo maana namheshimu na ni mtu poa sana. Kwa hiyo mtu poa anaishi na watu poa. Kwa hiyo Mungu humpa mtu watu sahihi. Kwa hiyo mimi katika hao watu waliopunguzwa, mimi sijapunguzwa kwa sababu ni mtu sahihi.
That's nice.
Yeah.
That's nice. Juzi tulipiga naye story akasema ana utaratibu ambao anaanza nao sasa hivi kwa maana ya anaenda kufunga mlimani na atatamani kuongozana na watu. So watu ambao watakuwa tayari, kuna namba imewekwa pale, watapiga simu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao utaongozana naye kwenda mlimani kwenye maombi?
Mimi style yangu kubwa napenda ibada, napenda kusali. Kwa jambo kama hilo likitokea basi ni nafasi pia na mimi kusogea karibu na Mungu. Ya, unapozungumzia mlimani maana yake unasogea karibu na uwepo wa Mungu. Ya, kwa hiyo anaongelea kitu kizuri na mimi namsupport na muombea kwa sababu sio rahisi.
Yeah, sure.
Unajua sio rahisi. Kwa mpaka ameamua kufanya maamuzi hayo au alipofika sio rahisi, ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tuzidi kumuombea sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mara ya kwanza kama ulivyosema hapo kwamba umemtazama sana ulipokuwa mtaani Irene UWOYA kwenye movie zake Oprah na zingine zote alizoshiriki. Mara ya kwanza unakutana naye kwa maana ya sasa ndugu yetu Modo, unatakiwa kufanya kazi na Irene UWOYA. Nipe hiyo moment ilikuwaje kwa mtu ambaye hajui, tuhadithie kidogo.
Kwanza kwangu ilikuwa ni surprise kwa sababu nilikuwa sijui naenda kufanya kazi gani.
Ilikuwaje yani? Ni nani alikukutanisha na huyo Irene UWOYA?
Okay, ni Director Majagi alinipigia simu.
Olema ndo kazi yako ya kwanza kukutana na Irene UWOYA?
Yes, no, yeah.
Really? Kwa mlikuwa mmebondi kama mmejuana before?
Si unajua tena labda maisha hapa kwa sababu wote si ni wasanii.
Ah, okay.
Majagi alinitafuta. Nilikuwa sifahamiani na Majagi ila mimi nilikuwa namfahamu kwa sababu ni director mkubwa sana ya Tanzania, Afrika Mashariki, anafanya vizuri sana.
Mkubwa sana, mkubwa sana tu.
Naye toka tuko mtaani tunamsikia, tunamuona. Kwa hiyo alinitafuta. Bwana 1 2 3 naitwa mtu fulani, nikamwambia ndio. Akaniambia nimeuona sana uwezo wako, baadhi ya kazi nimepitia za kwako ulizofanya vizuri. Nahitaji kufanya kazi na wewe. Na alichoniambia director Majagi kuwa Mungu amenituma nikutafute.
Majagi alitumia hiyo kauli. That's nice.
Yeah. Akaniambia Mungu amenituma nikutafute kwa sababu mimi sikufahamu, lakini nilijikuta tunaguswa, nahitaji kufanya kazi na wewe. Basi nikashukuru, kwangu ilikuwa ni jambo zuri sana ambalo nilimshukuru Mungu kwa sababu Director Majagi ni mkubwa.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo nilipopata hiyo nafasi akanipigia kama siku 2 3 hivi, akaniambia nikirudi niko safari kidogo nitakuita ofisini. Akaniita.
Alijitambulisha kama yeye ni Majagi.
Ya, ni cha kwanza kabisa aliniambia unaitwa unaongea na mtu fulani, wewe na ya kitu kama hicho.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nikaenda ofisini, akanielekeza utaratibu wa kazi anavyofanya na akaniambia kutokana na uwezo wangu na kuna watu kama hawa wanaohitaji kufanya nao kazi. Akaniambia kuna kazi karibuni hapa tutaenda kufanya. Kweli ukafika wakati akanitafuta, tukaondoka. Tukaenda Arusha. Tukaenda kwenye Arusha tukiwa kwenye Costa, wakati tunaenda Arusha sikuwepo na kina Irene UWOYA.
Oh, walipanda ndege.
Irene UWOYA yeye alikuwa ameshatangulia. Yaani si tulifuata.
Yeah, okay. Okay.
Ya, kwa hiyo naenda sijui naenda kufanya kazi na nani.
Hauoni hata mtandaoni.
Kwa sababu ilikuwa haijatangazwa, haijawekwa hivi, ilikuwa ni issue tu private ili watu waje kuona kama sasa.
Mlifika kule ndo ikaanza kupostiwa.
Ya, nilivyofika kule sasa ndo nikaona kumbe nafanya kazi na mtu ambaye namkubali na ni wasanii ambao wametangulia, wamefanya vizuri, wamechonga barabara vizuri. Mbali na hivyo nilifurahi kwa sababu ni msanii ambaye anapendwa sana na mamangu. Yaani mamangu mimi ya anamshabikia Irene UWOYA.
Oh.
Yaani ndo mtu ambaye alikuwa anamkubali, ndo msanii wake. Kwa hiyo nilikuwa nimetimiza ndoto ya mama. Nipige makofi.
Yeah, at least umetimiza ndoto mwenzetu. So, mama baada ya kuona umefanya kazi na Irene UWOYA alikwambia nini?
Ya.
Au wewe ndo ulikuwa wa kwanza kumpigia?
Mimi pia sikumwambia. Kwa hiyo nilileta utulivu kwanza. Si unajua tena usilete, nikaleta utulivu basi nikaanza kuifanya hiyo kazi, na bahati nzuri kwenye hiyo kazi nimekutana naye nafasi nyingi sana.
Machepe.
Kwa hiyo nikaua, ni unajua ile kwa hasira kusema yes.
Unajua mama ataona hii.
Mama ataona kwanza, alafu huyu mtu mimi nimemwangalia toka kitambo, alafu anajua. Kwa hiyo unajua ukicheza na mtu ambaye anajua lazima na wewe uonekane unajua kama unajua. Kwa hiyo nikakaza, nikafanya vizuri, baadaye ndo nikamweleza mama 1 2 3. Wao walifurahi sana.
Hivi ilitoka Olema?
Yeah. Ya, Olema bwana, ya, iko kibiashara, kwa hiyo siwezi kuizungumzia, ila iko fresh kila kitu kwa sababu kuna watu wanahitaji kununua kibiashara.
Ah, okay. Nakuelewa. Ah, okay. So, niambie, umefanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Ndio maana tulikuwa tunamzungumzia Hemed ukasema ujue mimi sijaanzia kwenye Bunji tu, nina filamu nyingi ambazo nimefanya kazi huko. Ni ipi na ipi au ni wasanii gani ambao umekutana nao kwenye kazi unaowakumbuka haraka haraka?
Mimi wasanii wengi, lakini kwa haraka haraka namkumbuka Jimmy Mafufu ambaye ndo ambaye kwanza mbali na Omboi, mimi kwangu ni kama daddy, yani kama baba, kwa sababu ndo mtu wa kwanza kunipa ramani, yani kuniamini kwenye kazi yake, kwenye series yake inaitwa Hatia, ambayo ilikuwepo Azam pale.
Homeboy. Hiyo ni ipi? Ati, okay.
Kwa hiyo alinipa nafasi kubwa sana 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 sana.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya na Mafufu, nimefanya na wasanii wengi sana, wakina Bista, wakina Biba Cholage, yani wengi sana. Nuru nimefanya na kina Mlilo, wakina
Mlilo ni wa Majagi? Ah, Mlilo wa Shamsa Ford. Ah, okay.
ya Mpro anajua, nimefanya na kina Mlilo, nimefanya na kina Nanadol, ya nimefanya na
Hemedi pia umekutana naye kwenye kazi?
ya nishaikutana naye kazi moja.
Ah, okay.
Nishaifanya ya kina Medi, Nanadol, nimefanya na mtu anaitwa Nusula. Kwenye Nuru amecheza kama Naomi.
Hivi ni nani ambaye ukikutana naye kwenye scene labda awe mpenzi wako au mwe character mna share, mna bond sana kwenye scene yenu, ni nani?
Kiukweli bado sijapata hiyo bahati.
Bado.
Ya kusema tuna bond. Mi naona wote tu tunaua.
Au kwa sababu karakta yako imekaa ki menye Mwamposa, yaani nataka one man army.
Hamna, tunapiga kote kwa sababu ukiwa msanii lazima ubadilike. Lakini mi wote ninaokutana nao wanaua sana.
Okay.
Wanaua sana, lakini nilibahatika pia kufanya na Nusura aliua, na Doll, naye anajua anaweza sana.
Na sini zenu ni mnakuwa wapenzi au?
Ya, ndo watu ambao nimecheza nao karakta za mahusiano.
Okay, kumbe kuchezesha hadi sini za mapenzi. Mashallah. Mashallah.
Unaonaje? Unaona ngumu sana.
Ah, aya, mimi sina kujua au nitoe siri? Nitoe siri.
Basi hiyo.
Hivi una date na hawa ma superstar tu siku hizi?
Sijapata nafasi kiukweli.
Hujapata? Ila ukiipata utapita nayo.
Hasa si ni upendo, ikitokea nimempenda mtu kwa sasa sipo kwenye mahusiano.
So are you single?
Yeah.
Single?
Yeah, single.
My brother, nakuuliza tena. Una uhakika huko Mbeya hujaacha mtu ambaye anategemea umekuja kutafuta urudi navyo?
Hamna, nipo single kwa sasa.
Upo single? Nipigie ile umenye Mwamposa alafu mbele uambie uko single. Waelewe ni mtu gani yuko single tunayezungumza naye.
Ugwe umenye Mwamposa unejo Mwamposa. Yeah, nipo single.
Upo single? Modo kweli au ni drama hizi?
Sa drama gani? Nipo single.
Mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano ni lini?
Ni muda kidogo.
Kama muda gani? Mwaka? Ni mwaka?
Yeah, muda.
Kwa nini upo single, kijana ambaye unaonekana sana kwenye ma TV, kijana ambaye na uhakika DM yako hazikosi DM 10 za wanawake?
Unajua kuwa kwenye mahusiano au kutokuwa kwenye mahusiano ni maamuzi.
Exactly.
Yeah, na sio sheria kusema usipokuwa kwenye mahusiano utakufa au utachinjwa au utafungwa.
Lakini it's better.
Yeah, lakini ni muhimu sasa nahisi bado sijapata wakati wa kuwa na mtu sahihi.
Ni kitu gani ambacho unakiangalia sana kwa mwanamke mpaka uwe naye kwenye mahusiano?
Mimi ninachoangalia kiukweli, kwanza naangalia mtu ambaye ana upendo wa kweli.
Na wewe au na jamii nzima?
Yeah, na mimi ndo ya kwa sababu hatuizungumzii jamii.
Okay. Okay.
Kwa namwangalia mtu ambaye ana upendo wa kweli, lakini pia mtu mwenye hofu ya Mungu.
True say. Hivi yule shemeji yako mmefanya naye pia Bunji, si ndio?
Shemeji yangu yupi?
Idaa. MULKY.
Shemeji yangu wa kwenye Bunji. Sasa huyo shemeji yangu kwenye Bunji, sasa sijajua kwa nani, kwa mwake mwake au?
Si kwa mwake mwake. Acha sasa kwa mwake mwake ni shemeji yako, si ni mamako mdogo?
Si mke wa mwake mwake. Ni mamangu mdogo, mamangu mdogo.
Look who is getting ready.
Yeah.
Kwa ISARITO kumekuwa na rumors kwamba wale ni wapenzi. Wewe ni rafiki wa ISARITO.
Sana sana sana.
So utakuwa una kaukweli ambako unakajua.
Mimi ninavyojua washikaji wale, kwanza wale si mjomba na shangazi.
Kivipi?
Mimi naonaga wakiitana hata tukiwa location, mjomba shangazi, mjomba shangazi. Kwa hiyo
ISARITO na MULKY.
yani ISARITO yeye anaitwa mjomba, MULKY anaitwa shangazi. Sasa
Kuna sini wameicheza hivyo kwa sababu
hamna, ni mazoea tu wanaitana hivyo kwa sababu ni watu ambao wamebondi, wako pamoja muda mrefu. Kwa hiyo masuala ya mahusiano nini vitu vingine sijaishuhudia, sio muongo.
Sema drama zako nazijua, kwa hiyo nakuelewa unachokidhani, yani nakuelewa.
Mimi nazungumza ukweli kwa sababu
Lakini wewe pia huoni kama ni perfect couple hivi kama wakiwa pamoja kwa muonekano?
kwa muonekano. Ya, kwa muonekano wote wako vizuri kwa sababu wote wana roho nzuri. Wako vizuri sana.
Drama King. Sasa ISARITO hujawahi kumshauri labda kwamba ndugu yangu poa hata hapo fanya maisha
Kwa unajua mapenzi hayashauriki.
yanashaurika vizuri tu. Wewe hujawahi mshauri mtu mapenzi?
Sijaimshauri, naogopa.
Yanashaurika, ila kupokea mtu ndo anaamua yeye apokee au asipokee.
Kwa sababu nakumbuka nishaimshauri mtu afu likarudi vile vile kama ambavyo nimemshauri mtu. Yaani nilimshauri mtu bwana hapa 1 2 3 akamwambia afu akanipigia simu afu akawa anacheka.
Akaenda kumwambia ni ISARITO huyo.
Sio ISARITO, kuna mtu tu akanipigia simu, bwana umeniua hivi na hivi, nikamwambia hamna, nilikuwa namshauri akawa ananicheka. Kwa hiyo kuanzia hapo nilikataa.
Kwa mapenzi uingiliwe.
Siingilii mapenzi.
Kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwenye maisha ya ustaa?
Mimi nilichojifunza Nimejifunza kuwa na nidhamu tu. Yaani hicho ndo nimejifunza kuwa unapobarikiwa, unapopata nafasi ya kuwa mkubwa au unapokuwa, inabidi uwe na nidhamu kwa sababu muda wowote unaweza ukashuka kama ukishindwa kuishi vizuri na watu na kutokuwa na nidhamu.
Okay.
Yeah.
Na kuna tabu unazipata kwenye jina ambalo umelipata hilo la Mwamposa, labda kuna namna hutakiwi kupanda daladala, sijui kula sehemu tofauti tofauti, yani kuna kimaisha fulani kimekushape kwa sababu ya jina ulilonalo.
Mimi ni mtoto wa mtaani, wewe unanijua, nimekulia mtaani. Kwa hiyo hamna shida nayoipata, lakini kuna vitu tu una kidogo unapunguza, yani mimi nilichopunguza, nimepunguza kutembea sana, kuzunguka zunguka.
Unapunguza. So wewe umepunguza nini?
Unajua
Zamani ulikuwa unazunguka sana.
si unajitafuta mara uende huku mara vile hivi, lakini saa hizi kidogo unatulia, unapata unatulia nyumbani.
Unatulia nyumbani. Okay. Na usafiri unatumia?
Usafiri kiukweli natumia Bolt. Yeah.
Umepunguza kidogo ya usafiri wa umma, eh? Kwa sababu mashabiki zako wengi wako kule, nafikiri utakutana na wengi sana.
Lakini kuna muda napanda ili nikutane nao pia.
Ah, unawamisi.
Panda unakutana nao mnapiga story kwa sababu wao ni kama mimi tu.
Nipe moment moja ambayo ulifurahia ya kukutana na shabiki.
Hizo ni nyingi lakini kwa sababu umeniambia moja.
Nipe moja special. Hata ukinipa mbili, I don't mind.
Ya, umeniambia moja kwa sababu nilikuwa nimetoka dukani, kuna Alphard ikawa imesimama mbele yangu. Kusimama mbele yangu ikashushwa kioo, ni mchungaji akaniuliza, bwana wewe ni mtu fulani? Nikamwambia ndio. Unajua nabishana hapa na mama yako, mama mchungaji akawa pembeni hapo. Ananiambia bwana ni yeye, ni yeye.
Kwamba wewe ndo Mwamposa
Nikamwambia bwana ni mimi, mara nikashangaa mlango umefunguliwa ule wa Alphard wa nyuma.
nyuma
Ndo.
natekwa.
Si wajua tena watu wasiojulikana, kwa ulivyofunguliwa ule mlango, kuangalia mabinti zao wale wakaja wakani hug pale nini, tukaanza kupiga picha.
Kumbatia
Yule mzee akanipa namba yake na kuweza kunialika
kanisani.
kanisani pamoja na kwake. Kwa yes.
Umewahi enda? That's nice.
Kwa katika kitu ambacho nilifurahi hicho, yani hata mimi watu wananikimbilia, unajua nirudi nyumbani nililia.
Hawajakwambia uipige hiyo ugo umenye Mwamposa?
Sana. Wao ndo
Wamekwambia? Au wao ndo walikuwa wanazipiga?
wao walivyokuwa wanapiga afu na mimi si wajua mzuka na mimi nikapiga, walishangilia sana.
Eh.
Ila nilivyorudi nyumbani nilitafakari sana nikajikuta nalia sana.
Yeah.
Wow.
Oh, I'm so sorry.
Shukuru sana Mungu. Kama inawezekana ninachokifanya watu wanakiona na wana appreciate. Yeah, mtu kukuomba upige picha sio kitu kidogo.
Yeah, sure. Na umejenga familia nyingine kwa maana ya kupitia Mwamposa series, hiyo Bunji series, hiyo ya mchungaji. Si ni familia yako nyingine au mliishia tu hapo?
Yeah. No, ni familia, ni mtu ambaye familia na sio huyo tu mchungaji. Na saizi na familia kubwa na watu wengi ambao nafahamiana nao kupitia kazi nyingi ambazo nimezifanya, kupitia hiyo hatia, kupitia Orema, nimetengeneza familia kupitia Nuru ya DSTV, umeona akiwepo director Mato pale. Ya, nimetengeneza familia ya watu, yani watu kila siku nazidi kutengeneza watu wapya, lakini namshukuru Mungu ananipa watu sahihi sana.
Ukipata nafasi ya kumwambia neno moja rafiki yako ISARITO, utamwambia nini?
Kitu cha kumwambia ISARITO, tutamwambia aendelee kumwamini Mungu. Hicho.
Yeah. Okay. Chochote ambacho ungependa watu wafahamu kutoka kwa Modo Emmanuel?
Kitu ambacho wafahamu kutoka kwangu kuwa mapambano yangu hayakuwa rahisi mpaka nimefika hapa. Yaani haikuwa tu nimekuwa Mwamposa au nimekuwa Adriani, sijui nimekuwa Kipanga, kwenye majina hayo ambayo nimeweza kuigiza. Haikuwa rahisi. Ya, nimefika, unajua mimi nimeondoka na hela ya mama ya mchango, yani ya kikoba.
Eh.
Ya bi mkubwa.
Ushailipa?
Umeona? Nishalipa tena nimpiga 400,000 afu niondoka na 50,000.
Unaweza ukakuta. Ah, that's nice.
Kwa hiyo mambo yalivyoanza kukubali, ya kwa hiyo niondokaga na hela ya bi mkubwa ya kikoba ndio ikawa nauli yangu ya kuja Dar sasa. Ya, kwa hiyo nimeaso, nimepita huku na kule, nimelala Ubungo pale zaidi ya miezi 6, 5.
Malala Ubungo stendi?
Ya, pale chini darajani.
Kwani ulikuwa hauna rafiki hapa?
Marafiki wapo.
Au walikuzimia simu?
Wenyewe unajua hajajipata chumba kimoja labda ndo hivyo tena.
Hicho hicho kimoja mlale wote, ndo ulale nje.
Sasa unakuta labda yupo na mpenzi wake, mtalalaje watatu.
Mpenzi wake aende kwao. Ila ni sehemu, unajua one thing about changamoto ni kwamba kuna kipindi unazisimulia kama hadithi tu.
Yeah.
Yaani sio kwamba zitaishi na wewe milele.
Yes.
By the way, kuna shida unazipitia unajua kabisa hii sio ya kudumu. Wewe ulikuwa unahisi eti utadumu unalala Ubungo?
Kabisa. Hapana, hapana.
It's grateful kuwa hapo.
Kwa hiyo haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi lakini you made it.
Haikuwa rahisi, lakini Mungu Bwana hawezi kukuacha udhalilike. Mungu anamjua kila mtu na anamthamini kila mtu. Kwa ni jambo la wakati tu na jambo la muda.
Yeah, sure. Mbeya ulivyorudi niambie mapokezi yake yalikuwaje?
Wewe unanifahamu vizuri Mbeya.
Mtu wa masifa.
Unajua sio sifa. Kabla sijafika hapa ni mtu ambaye nakubalika mtaani kwangu. So nilivyorudi ikawa kwa ukubwa zaidi, appreciate sana na nashukuru ni watu ambao walikuwa wananisupport.
Wakina Ambakisi Charles.
Yeah, wananisupport wakina Chibe pale, umeona?
Oh my God.
Kina Chibe, wakina Mwakalinga, wakina Lichi Mwakalinga, nini?
Jimmy alikuja?
Yeah, wote walikuja.
Jimmy Jiga?
Yeah, wote.
Really?
Wote.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananisupport na pia walikuwa wananiangalia nje, yani wanakaa kikao nje pale, wanafunga mtaa kwa ajili ya kunitazama.
Uwanjani pale?
Yeah. Yeah, no, support.
Umejipata kaka. Ah, kaka umejipata, mimi sijaipokelewa hivyo. Kaka umejipata.
Ukiishi vizuri na watu.
Ai, kwamba mimi nilikuwa naishi nao vibaya.
Yeah. Inategemea na matunda yako.
Unanigombanisha?
Uko vizuri lakini ukipanda wema unavuna wema.
Mimi nimepanda nini?
Labda wewe urudi nyumbani.
We baba, mimi nimepanda nini? I'm just grateful kwamba leo tunakaa hivi tunapiga story na tulikotoka mimi.
Yeah.
By the way, huyu kijana, sema sijataka tu nimuingizie deep. Huyu alikuwa anakodisha baiskeli.
Yeah,
Yeye anaenda zoezi mpira, sijui alikuwa anajua anakuja kuwa Aziz Ki.
na library. Na nilikuwa na library pia.
Ananiachia mimi library yake na daftari la kukodisha baiskeli. So na saini watu pa. It was amazing unajua. Mimi nilikuwa naoga ili nije eti library kwenu.
Sasa nikiwaambia watu kuwa nilikuwa nakodishaga baiskeli kipindi hicho, nauza library nini, naunga pancha baiskeli, mtu haamini, anaonaga story ya kawaida.
Kwa nini? I wish ningekuwa na picture yale matukio kwa sababu nina kila kitu kichwani kwangu.
Yeah, pitia huko lakini ilikuwa ni safari tu Mungu.
Sema wakina Irene UWOYA, wakina Hemedi wamekupa hela sana za kukodisha CD zile.
Yeah, kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri. Yeah.
Na watu walikuwa wanapenda sana. Ikifika jioni anarudi.
Yeah.
Ah, that's amazing unajua.
1000 tu pale anaangalia mpaka jioni, ananiletea pale naweka tiki basi.
Man, nafikiri kuna siku tutapiga story zaidi ya hapa kwa sababu mafanikio ni mengi yanakuja. Na mimi to be honest I'm proud of you kwa sababu najua ulikoanzia mpaka hapo ulipofikia na naamini sehemu kubwa sana unataka kufika.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru.
So
Nashukuru sana.
I wish you all the best.
Asante sana na mimi nimefurahi sana kukuona uko hapo. Mungu akusaidie.
Thank you so much.
Yeah, Mungu aendelee kukupigania.
Thank you so much. So naamini vijana wa airport wanaona kabisa airport mabegani, Mbeya mabegani, yo guys.
Yeah, Omboy, Green City, Green City.
Sisi hapa ndo wa kwenu. Niko na Modo bana na mimi niseme tu asante kwa kuja my brother. Naamini siku nyingine tutapiga story nyingi zaidi na zaidi na zenye mafanikio zaidi, right?
Nashukuru sana. Nashukuru sana na naomba tu watu wasichoke kunisupport, kunifuatilia kwenye mtandao wangu wa kijamii ukiandika MWAMPOSA wa BUNJI au I am Modo basi unanipata.
Oh yeah. Ah, pale kwenye biograph umeandika MWAMPOSA wa BUNJI. Ah, that's nice.
Kwa hiyo unanipata ili usihangaike sana. Kwa hiyo support ni kila kitu kwa sababu peke yangu siwezi kusimama.
Oh yeah.
Yeah, Mungu kwanza.
I like that. Yo, it's crazy that sitamani kumaliza hii interview but I have to. So, usiwasahau ndugu zangu Goldberg, wao wametupa nguvu kubwa na ya kutosha kupiga story na my brother Modo, lakini pia tulikuwa na Mtash Motors pamoja na Webline Computers. I'm your girl Sarafina Jerry, kwa niaba ya Modo pamoja na KB behind the camera, we are saying bye bye.